Subiri basi, usiende.
Niache, nimesema niache, sitaki, sikubali, sitaki, haiwezekani uniaibishe kiasi hichi.
Hebu mwache.
Niache, ngoja nimfundishe mimi ni nani, niache.
Basi. Hey, subiri. Subiri mpenzi wangu. Hey my beautiful, don't panic. Just relax. Sorry, sorry for that. Lakini unajua jinsi gani ninavyokupenda wewe. Imetokea tu ni shetani kanipitia. Hivi ni nani anakuzidi uzuri mpenzi wangu? Yule ni ibilisi tu ambaye kaniingia katika kichwa changu nikakusahau wewe ndani ya sekunde kadhaa. Lakini nakupenda wewe. You are my only one. No one like you. Unafahamu pia. Sawa. Oh, I love you.
Yaani shida yako mwanangu nakwaga mbishi. Oya. Kila siku nakwambia, yaani mwanamke haitakiwi ajue kwamba muda gani unarudi.
Kitu mwanangu unachokiongea mwanangu ni kitu ambacho kipo.
Kweli.
Yaani sasa hivi mwanamke hutakiwi kumkurupusha kwa sababu pale mtaani kwako unamkurupushaje? Yeye toka saa 6, saa 7 wewe timba. Lakini mwanamke ukimwekea kwamba kila siku unarudi saa 12, baba wewe utachitiwa sana.
Mimi labda niwaambie kitu kimoja ndugu zangu. Kitu ambacho nimeshindwa kukielewa ni kwamba mwanamke akishakuwa mke wako inabidi umtengenezee mazingira asikuogope. Mkeo inabidi akupende, mkeo inabidi akuheshimu. Unapotaka kurudi nyumbani ni heri. Kwa mfano mimi sasa hivi labda nataka kurudi zangu labda nyumbani kwangu. Nataka nikifika nioge, si ndio? Mke wangu inabidi aendelee maji vya moto, aniweke kidogo viiliki pale, vigiligilani. Nampigia simu mke wangu narudi, anaandaa hivyo vitu, mimi nikifika naoga.
Baba, yani usichokielewa kitu kimoja.
Babu.
Pale ni nyumbani kwako, muda wote unaingia. Umwambie usimwambie, pale muda wote unatakiwa uingie. Si mtaani kwako?
Mtani kwako.
Kweli.
Sasa wewe unamwambiaje kama alikuwa ametoka na mshikaji so rahisi?
Vipi mwanangu? Unaona sasa? Yaani hapo unamrahisishia.
Shida, mmesikia ndugu zangu? Unajua wazee wa zamani hawa mpaka tunaita babu zetu, sio walikuwa wanakaa bibi na babu wanakaa mpaka wanazeeka wanafanana wanakuwa ndugu sasa. Ile walikuwa sio kama wakutani na vitu kama hivi. Wenzetu walikuwa na akili. Kwa sababu gani? Unakuta mzee anaenda nyumbani kwake kabla nyumba ya tatu ya nne hapo ndio nyumbani kwake. Anafika hapa. Kama kuna bawa anafika kwenye bawa, haendi nyumbani kwanza. Atakaona katoto kanapita. Yuko tayari akapata viatu. Nani chukua viatu mpelekee mke wangu, mwambie nigendala zile nibaki nazo hapa. Ile ni message kwa mke wake. Hata kama mke kweli akachepuka. Walikuwa wanadumu. Sisi sasa hivi tunatimingiana. Yaani unamtimingi mwanamke wako kwamba ngoja nifike nyumbani nimfumanie. Haya, kwa mfano umemfumania mmeachana, unapata nini sasa? Utakuwa unaacha wangapi bwana? Lengo sisi sio kuachana, unaoa, vumilia majukumu ya ndoa. Hayo yote yapo, hata wazee wa zamani waliishi kwa sababu hiyo.
Mambo hayo si ya zamani.
Hao wanawake wa zamani sio wanawake wa
Sisi
Hawa zamani tofauti na sasa hivi.
kisasa.
Yaani hawa zamani.
Alafu wazee wa zamani, umesikia wanangu? Alafu wazee wa zamani wengi walikuwa na watoto ambao sio wa kwao kwa sababu ya hiyo hiyo.
Yaani mwanangu umeongea
Na maana kama mistake kama
Oya.
umeongea point bwana.
mingi.
Oya.
Yaani mimi ninachogundua leo kijiweni hapa mmeamka na mimi wanangu. Yaani tinkta amesema leo huyu bwana leo mkongwe tunamweka kiti moto. Mmejua kunaweka kiti moto. Ila ukweli ndo nakuchaneni nyinyi hapa ndio mtachelewa kuoa wanangu. Ukiendekeza pigo hizo hamuoi ngo ngo.
Ndio maana mwanangu siku zote unaambiwaje? Kosea vyote, usikosee kwenye kuoa. Ukikosea kwenye kuoa tu basi.
Kila kitu basi.
Unaona? Ndio maana nakwambiaje mwanangu, mwanamke usimpangilie kwa sababu ukimpangilia atakuchiti. Wewe pale mtaani kwako unaingia muda wote. Wewe mwanangu kabisa unakaa kabisa kwa akili yako unampangilia mtoto wa kike eti narudi muda fulani. Hayo mambo ya kizamani. Lakini kwa sasa hivi au unasemaje wanangu?
Umesikia? Ngoja.
Eti mke wangu niwekee maji nipo kwa mkongo narudi.
Unaona sasa?
Umesikia?
Kama kuna mtu lazima mtoe.
Kitu kimoja mimi nawaambia, kitu ni kimoja.
Nakosea.
Huu tunampa ushauri wa bure kama kijana mwenzetu. Bado wewe ni kijana, acha kuleta pigo za kizamani. Sawa?
Mjamaa kakushauri hadi kitu ambacho reality kabisa. Mimi nakupangilia mwanangu. Ushauri weke kichwani. Umesikia? Katika watu 10 uko na hata mmoja na kusupport. Ujue hilo jambo la kweli. Na alisemalo siku zote lipo. Kama alipo basi laja. Mimi nakwambiaje litakukuta jambo. Alafu utakuja kukumbuka.
Ndio hivyo bwana mume wangu. Na mimi hapa nakukumbusha tu kuhusu chakula ndani kimeisha. Kwa hiyo nilikuwa naomba hela niende sokoni.
Na bila shaka hapo mchele ndio umeisha sasa.
Na unga.
Hii nyumba mimi najua kabisa mchele unalika sana kuliko hata unga. Basi tu.
Na maharage pia.
Sasa mbona utamaliza hela yangu yote ya mfukoni rafiki yangu?
Sasa tutafanyaje mume wangu?
Mbona upokee hiyo simu?
Ah, mashoga zangu hao wananipigia simu mume wangu.
Sawa, sikia, utachukua hiyo akiba hapo ndani basi.
Sasa si ya kuongezea na mara usafiri, lakini nauli mimi natoa wapi?
Sema wahi kurudi, mimi nataka nitoke.
Wewe si nilikwambia usio unapiga piga simu. Ah. Wakati unapiga simu wenzako mimi nilikuwa na mume wangu. Ndio maana nikaa nakukatia simu, we bado unaendelea kupiga. Lakini nimemplizi please kanielewa hivyo hivyo, lakini usio unapiga piga mpaka mimi nikutafute mwenyewe. Umeelewa? Aya basi sawa, baadaye mpenzi wangu sawa. Aya poa. Mume wangu.
Nilikwambia ujiandae ili uwahi kwenda sokoni. Sasa nashangaa upo huku.
Ah, amna, nilikuwa nawasiliana na mama. Kuna mipango alikuwa ananielekeza kuhusu nyumbani.
Basi fanya uende, mami nataka kutoka.
Aya. Sawa mume wangu.
Bro, uhuru unampa shemeji utakukosti. Hivi shemeji yupo nyumbani sasa hivi?
Yeah. Wakati nakuja huku nilimwacha nyumbani.
Sasa huwezi amini shemeji nimemkuta Chamanzi sasa hivi.
Chamazi?
Na nimemkuta Chamanzi sio kama yuko mwenyewe. Yupo na mshikaji.
Nimepita na bodaboda hiyo. Yeye amejificha. Akazani kama mimi sijamuona. Na naomba kijiweni hapa nitukutane watu hawa wawili nikuchane. Mimi bro, wewe ndugu yangu. Umeona? Yaani aibu unayopata wewe ndio naipata mimi. Kwa hiyo usipoangalia blaza, yaani usipompa mwongozo mzuri shemeji, tutaangamia. Sisemi utaangamia wewe, tutaangamia sisi wote. Kwa makini blaza.
Ah, mume wangu karibu.
Unatoka wapi?
Nimetoka wapi? Muda gani mume wangu?
Wewe usinichezeshe kichwa changu. Unatoka wapi?
Muda gani mume wangu? Mimi sijatoka, ndo nilikuwa nataka nitoke sasa hivi.
Hivi unajua kwamba nimekuwa na Chamazi wewe? Sasa unaweza kuniambia ulikuwa unafanya nini kule?
Mimi Chamazi? Ah, mume wangu jamani. Muda gani? Mimi sijatoka leo tangu asubuhi ulivyoniacha mume wangu. Nimefua nguo zimekauka, nimezikunja zipo ndani ya kabati. Nimefanya kila kitu humu ndani. Na sasa hivi nimemaliza kupika nikasema angalau nitoke hata nikatembee tembee kidogo ninyoshe miguu. Na wewe ndo unarudi hivyo. Hapa mimi ndo nilikuwa nataka nitoke mume wangu. Unavyoniambia mimi nimetoka unanichanganya. Sawa, mimi najua tu. Utake hata nitoke hata niende mahali popote. Sawa, kama unataka nishinde muda wote ndani. Sawa, nipo. Si utaki nitoke? Sawa, tushinde wote.
Oh.
Vipi? Mbona upokei simu?
Achana naye. Ni msumbufu tu.
We Doni, unajua huwezi kunidanganya chochote kile na kujua vizuri sana. Nahisi au ni miongoni mwa wale malaya zako.
Ila ipo siku utakuja kujua kama mimi chizi. Subiri uone nitakachokifanya.
Mpenzi, hizo ni fikra zako potofu tu. Huyu ni mfanyakazi mwenzangu, ananihitaji kazini, na mimi sitaki kwenda huko leo. Nataka ni enjoy na wewe siku nzima.
Okay, sawa. Baby, mimi nataka niondoke.
Mbona mapema hivi? Na hii si kawaida yako.
Kuna vitu ambavyo sijaviweka sawa, nahitaji niende nikaviweke sawa. Maybe tomorrow. Nitakuja tutashinda wote. Usijali, sawa? Naomba niwahi.
Mume wangu,
Ndio mke wangu.
basi naomba leo usichelewe kurudi. Si unajua nimekumisi sana. Hapa namalizia kufanya usafi, napika kabisa ili uwahi kurudi mume wangu.
Basi sawa mke wangu mzuri. Sasa fanya kitu kimoja. Kwa hiyo maliza majukumu yako yote hapa ndani. Then nipigie simu. Yaani simu moja tu nimefika kwa ajili yako.
Ah, kwa hiyo nikikupigia simu moja tu narudi.
Yaani chap mke wangu kama upepo niko hapa kwa ajili yako.
Sawa mume wangu, nitakupigia.
Asante mke wangu.
Haya, nitakupigia.
Haya. Baadaye.
Poa.
Kwa msimu huu Simba na Yanga, Yanga anashika nafasi ya kwanza.
Unajua Simba ndugu yangu imezoea kupanda ndege. Ukitaka kuamini hilo, ngoja leo Mwarabu kinachotokea.
Baba, wewe unafuatilia rekodi?
Rekodi gani hiyo?
Rekodi unafuatilia?
Mimi sifuatilii ligi ya Bongo huku. Upumbavu.
Ufuatilie ligi ya Bongo.
Upumbavu.
Hivi mmetukimbia na nini pale taifa mmetukimbia nyinyi?
Kwani wewe
Mnasikia oh, mabodi gani sijui nini wametukimbia nini baba?
sitaki kujua, niambie sababu ya msingi ya kunizuia mimi kuingia uwanjani.
Sababu ya msingi? Mmekuja bila taarifa.
Taarifa gani?
Taarifa gani? Huyu ana akili, taarifa gani?
Taarifa gani? Wewe hujui kama umbuzi gani?
Wewe mbuzi hujaona? Wale mbuzi hujaona?
Wewe umezoea kunywa supu? Ningekuchinjia unywe supu. Umezoea kunywa supu.
Unaona sasa mambo yake sasa.
Kama nimebeba mbuzi, ningekuchinjia unywe supu. Si umezoea?
Watu mnaambiwa njoni saa 12 mnakuja saa 1. Hivi una akili timamu wewe?
Wewe mazoezi umetoka muda gani? Wewe sikiliza wewe. Kama tungekuwa sisi na makosa, basi hata pointi 5 ushapewa saizi, msingepiga kelele.
Ndio nakwambiaje? Au si mambo tu nachakachua, lakini nakwambiaje ukifuatilia Simba na nisikilize, nisikilize kwanza.
Mambo gani babu? Wewe una sababu ya msingi. Sababu ya msingi una. Dakika 18 unawezekana usijue chochote.
Nisikize Zungu. Hamna shabiki wa Simba mwenye akili. Huyu wa kwanza huyo hapa.
Ana kweli akili una wewe.
Wewe unashabikia timu ya wazee.
Mzee nani pale? Eli Mpanzu mzee?
Mzee nani?
Nani mzee?
Bwana vipi huyu?
Nani mzee?
Unaona sasa mambo yake sasa.
Wazee watu. Lakini huku vijana vijana kuna kina Brother Kiamza.
Ndio wewe ndio wewe una point yoyote ya kuzungumza, nakwambia.
Sijui kina Chasambi. Ndio nakwambia kina Spider Kamala, Pimpi hao. Ponti gani babu, achana na wazee wale washachoka.
Samundu, naomba nipeleke Chamazi.
Da.
Nikushikie mwana.
Ah, mimi siendi bwana. Asikia sasa. Wa blaza, mrushe kama vipi. Angalia sasa kwa makini rodi huko.
Fanyeni haraka.
Poa. Poa, twende.
Samahani abiria yangu, umenikuta nakula.
Tatizo lako wewe umeanza kufuatilia mpira 2015.
Ila wewe
Wewe. Subiri.
penda pia.
Mama yangu. Disco akaingia Masai.
Hivi unachukuliaje?
Nachi.
Eh?
Subiri Nachi. Please, please naomba nisikilize. Sawa. Naomba nisikilize, sawa. Nachi. Dakika moja.
Yaani mimi nakupigia simu zangu upokee, kumbe uko na huyu mpumbavu wako eh?
Please, nisikilize.
Eh?
Naomba nisikilize.
Nimesema niache.
Nisikilize basi dakika moja.
Niache.
Dakika moja nisikilize. Naomba nisikilize.
Na lisemalo siku zote lipo, kama alipo basi laja. Mimi nakwambiaje, litakukuta jambo. Alafu utakuja kukumbuka.
Yaani usipompa mwongozo mzuri shemeji, tutaangamia. Sisemi utaangamia wewe, tutaangamia sisi wote, tutaangamia sisi wote.